Wakazi wa Mkwajuni wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kuwa wavumilivu kutokana na harakati za ujenzi wa soko la Mkwajuni. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini RC Ayub Mahmud alipokutana na wafanyabiashara wa soko hilo.
Lakini katika kufikia dhamira hiyo, ziko hatua na changamoto mbalimbali zitapitiwa. Na katika hatua zinazopaswa kuchukuliwa, moja ya hatua ni kuona kwamba pale ambapo leo hii pana mtazamo na kuonwa hapako vizuri, hapapendezi, basi kesho papendeze na pawe vizuri. Hiyo ndio dhamira. Lakini ili tufikie huko, ni lazima kama tunataka kujenga, kwanza tubomoe.
Amesema kuwa dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ni kuwainua wananchi kiuchumi kwa lengo la kuwajengea miundombinu ya soko ili kuwawezesha wananchi kufanya biashara zao vizuri.
Eneo la kwanza alilolilenga ni kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanawezeshwa kiuchumi, kwa maana ya ujasiriamali. Wote ni mashahidi pale Mkwajuni. Kasema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Mji, lakini na sisi ni mashahidi. Ukienda pale nje, kuna aliyepanga machungwa chini, kuna aliyepanga tungule chini, kuna anayeuza madafu chini, kuna anayeuza samaki chini. Kwa nini wote chini? Kwa sababu hatuna nafasi ya kutosha ya kuwaweka kwenye soko liliopo leo. Kwa hiyo dhamira ya Baraza la Mji na ofisi zenu hizi za mkoa na wilaya ni kuona kwamba tujenge uwezo sasa. Na Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba fedha zinazokusanywa na mabaraza yetu ya miji tuhakikishe kwamba zinakwenda kusaidia kujenga miundombinu ya masoko ili wananchi waweze angalau kuwezeshwa kupata maeneo mazuri ya kuweza kufanya biashara zao.
Aidha, amewasisitiza watendaji hao kuyatekeleza majukumu ambayo amewaagiza kwa madhumuni ya kukamilisha ujenzi huo.
Niwaombe wenzangu, haya ninayoyasema tukayasimamie. Tukayasimamie ili yatekelezwe kesho na kesho kutwa, nisije nikapita Mkwajuni nikaulizwa yale uliosema umeachiwa mle mle darasani. Kwa sababu ziko baadhi ya hizo tabia. Wako baadhi ya watendaji, mie nikesha sema hapa kiongozi asikasema yeye tu bwana yule. Nimesema nikiwa mkuu wa mkoa. Nisingekuwa mkuu wa mkoa nisingelikuwa na mamlaka ya kusema haya. Kwa hiyo nazungumza kwa maana ya mkuu wa mkoa.
Nao wakazi wanaoishi karibu na maeneo ya soko la Mkwajuni wakiwa na yao ya kusema, hawa hapa wanaeleza.
Tapendekeza kuwa hayo majengo yao hayo majengo yao hayo, ikiwa iko sehemu ya kufanywa mkahawa nije niangaliwe mwanzo, ikiwa iko sehemu ya kufanywa maduka nije niangaliwe mwanzo. Lakini sasa tena isije kuwa sheha mstaafu hapa tutakukodisha. Mtufanyie busara, mtupe yale maeneo tufanye kazi. Halafu vile vile bosi, meta kuomba kwenye lile eneo pale ukalione we mwenyewe kwa macho, wanapoanzia kaskazi upaone, wanapomalizikia kusini upaone.
Mheshimiwa Mwenyekiti aliniambia lile eneo linalotengenezwa soko pale itakuwa bekari hai. Na pale mheshimiwa, mimi kwa asilimia kubwa ndio nakupata chijio changu, na wale ambao ni waajiri na wao wanapata chijio chao. Je, mheshimiwa, kama pale mtaniondosha licha ukachana milango yangu ya duka, kwa sababu nyumba yangu ina mlango wa duka, ina bekari na nyuma kuna nyumba nyingine ambayo haijaisha. Nafikiria mheshimiwa Babla anajua ile bekari mnaweza kunipeleka wapi? Na mimi angalau wale vijana pale walipata chijio chao, na mimi napata chijio changu, nashukuru kwa sababu wanafanya kazi kunifanyia mimi, lakini na wao wanapata chijio chao. Hata hivi jana wameniambia tutajenga wapi bekari, ngapi, mpaka sasa hivi sijaamua wapi nitajenga hii bekari, kwa sababu tunaambiwa hapa tuondoke.
Sambamba na hayo, mapema siku hiyo RC Ayub alipata fursa ya kutembelea soko la Mkwajuni na kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hilo. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Khairat Nassor, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.